Kuna vita kali nyingine ambayo ipo ndani ya Ligi Kuu Bara msimu 2023-24 kwa miamba wawili kuwa kwenye msako wa nani ambaye atakuwa nani baada ya msimu kugota mwisho 2023-24. Ni mwamba Aziz KI ambaye ni namba moja ya utupiaji ndani ya Ligi Kuu Bara, yupo kwenye vita yake nyingine nje ya uwanja kuwania tuzo ya ufungaji bora, na pia kipengele kingine ni ile ishu ya kiungo bora wa msimu, kwa kuwa yeye ni kiungo ambaye anafanya kazi yake kwa umakini akishirikiana na wachezaji wengine ndani ya kikosi cha Yanga. Ipo wazi kwamba Aziz KI katupia jumla ya mabao 15 kwenye ligi akiwa ni namba moja kwa mastaa wenye mabao mengi ndani ya Yanga, anafuatiwa na Maxi Nzengeli mwenye mabao 9 katika kikosi hicho cha Master Miguel Gamondi. Ni mechi 22 kacheza Aziz KI kati ya 25 ambazo Yanga imecheza, akitengeneza pasi ambazo zilileta mabao 7, hivyo kahusika kwenye jumla ya mabao 22 ndani ya kikosi cha Yanga kwenye mechi za Ligi Kuu Bara. Katika mechi 22 ambazo amecheza ameyeyusha dakika 1730 akiwa na wastani wa kuwa na hatari kila baada ya dakika 78 uwanjani. Katika mabao hayo alifunga hat-trick moja dhidi ya Azam FC mzunguko wa kwanza. Ipo wazi kwamba Yanga imefunga jumla mabao 56 kwenye ligi baada ya kucheza jumla ya mechi 25 ambazo ni dakika 2250. KI alikosekana kwenye mechi tatu pekee. Vita yake ni dhidi ya kiungo mshambuliaji wa Azam FC Faisal Salum ambaye naye pia ni namba moja katika utupiaji wa mabao akiwa amefunga jumla mabao 17 na katengeneza pasi 7 za mabao. Ni namba moja kwa wakali wa kutupia nyavu ndani ya kikosi cha Azam FC. Feitoto amecheza jumla ya mechi 24, ameyeyusha dakika 1992. Ni chaguo la kwanza la kocha mkuu Yusufu Dabo kwenye eneo la kiungo mshambuliaji ndani ya timu hiyo ya matajiri wa Dar es Salaam. Ana wastani wa kuwa na hatari kila baada ya dakika 90, na katika mabao hayo 15, bao moja alifunga dhidi ya mabosi wake wa zamani Yanga kwenye mchezo wa mzunguko wa pili uliochezwa uwanja wa Mkapa. Ipo wazi kwamba Azam FC imefunga jumla mabao 52 ndani ya Ligi Kuu Bara, ambapo Fei kacheza jumla ya mechi 24 akikosekana kwenye mchezo mmoja uwanjani. Tusubiri na tuone nani atakuwa nani msimu 2023-24, MVP, kiungo bora, mchezaji bora, na pia kwenye ile tuzo ya mchezaji bora katika kikosi bora cha msimu 2023-24. Si mchezo. Naitwa Lunyamadi Mliuka, a boy from Njombe place to be.